Mara nyingi ukifuatilia katika misimu tofauti tofauti, mechi za Simba na Yanga zimekuwa ni ngumu sana, kiasi kwamba idabi inakuwaga na mambo mengi yanatokea. Ukikaa vibaya unaweza ukapitiwa. Hii ni kuhusu klabu ya Yanga ambapo tunaona imekuwa ikiwa na migogoro tofauti tofauti kati ya Yanga na TFF, hivyo kushinda kuelewana katika upande mwingine, lakini lengo lao ni moja, tunasema ni kujenga taifa moja. Hivyo kila kitu ni kuhakikisha kinawekwa sawa. Basi katika kama tunavyoelewa, mechi ya Simba na Yanga iliyokuwa imepangwa tarehe 8 mwezi wa 5 iliweza kuahirishwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo zilikuwa ukiziangalia kwa upande wa pili zinakuwa zinaonyesha kwamba kuna kitu fulani hivi kipo upande wa pili hakionekani, kwa sababu tunapata kuona pale kwamba mechi ya Simba na Yanga ilikuwa imepangwa saa 11 na ilivyoahirishwa ikawa imepangwa saa 1 kamili. Lakini kama tunavyojua, kila kitu kinavyoendeshwa lazima kiwe na katiba na sheria zake. Hata kwenye familia lazima baba awe na sheria zake, na baba wa klabu zote za Tanzania ni TFF. Basi kama baba atavunja sheria, hivyo watoto nao watalaumu, wataona sio vizuri. Hivyo inasadikika kuwa kipindi hicho Simba, katiba ilikuwa inasema kwamba mechi ili kusudi iweze kuahirishwa inahitaji iwe imetangazwa kwa masaa 24 yaliyopita, ndipo mechi hiyo itaweza kuahirishwa. Yaani kwa muda, yani kwa nini taarifa zote zinatakiwa zitolewe masaa 24 yaliyopita. Basi hapo ndipo baada ya TFF kuwa wametangaza muda ule kwamba inatakiwa ichezwe saa 1, Simba nao waligoma. Simba upande wa Simba wenyewe walikubali, hawakuangalia masuala ya katiba na sheria wala nini, lakini upande wa Yanga kama tulivyoona waliweza kuelewa na kusema kwamba sisi tunafuata katiba ambayo imeandikwa, na hicho ndicho kilichotokea. Na mwisho wa siku kulitokea ugomvi ambao ilihusisha TFF na Yanga. Basi hadi hivi leo sasa tunaona tena mechi hiyo iliyopangwa tarehe 3 mwezi wa 7 inaonekana kuwa ni ngumu sana kwa sababu ya hilo.